Na tupo na kamanda ambaye yeye ndio msimamizi wa michuano hii ya polisi kanda hii ya kata hii ya Mkuranga, ambayo michuano ina kauli mbiu ya zuia fichua uhalifu kanda ya Rufiji. Bila uhalifu inawezekana, vijana tuungane pamoja. Na kamanda, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Habari yangu ni kwema. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Nelson Aida Nikomba, lakini pia ni polisi kata ya Mkuranga, lakini pia nimepewa majukumu ya kusimamia. Kwa hiyo nipo hapa kama katibu wa mashindano haya ya Polisi Jamii Cup 2024 wilaya ya Mkuranga.
Nyinyi kama waandaaji, kwanza mnaona mmefanikiwa malengo yenu?
Kwa kiasi kikubwa sana tumefanikiwa, kwa sababu katika kutekeleza la polisi imeanzisha au ina utaratibu wa kuanzisha mashindano kila mwaka. Haya mashindano yalianza mwaka jana, lakini na mwaka huu yamefanyika tena, lakini huwa yanakuwa na malengo kila mwaka. Lengo kuu lilikuwa ni kutoa elimu kwa vijana katika swala zima la kupambana na madawa ya kulevya, lakini pia kutoa elimu kwenye masuala mazima ya kuzuia makosa yale yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, lakini pia makosa yote yanayohusiana na mambo ya kijinai. Tulikuwa tunatoa elimu na tunaendelea kutoa elimu kupitia mashindano haya,
Naam, sasa kama waandaaji, bwana, neno gani la kuambia sasa vijana ambao wapo wanakuja kuangalia michuano hii, una neno lipi la kuambia?
kwamba kupitia kauli mbiu yetu kwamba inasema zuia na pambana na uhalifu kanda ya Rufiji, bila uhalifu inawezekana, sogea au njoo uungane nasi. Kwamba sisi jeshi la polisi tunaomba vijana au jamii nzima ambayo inafika kushiriki kutazama au kushiriki kucheza mashindano haya, kwamba tunawaomba kwamba wajitahidi sana kwamba uhalifu haulipi, wafanye shughuli ambazo zitawaingizia kipato chao halali, lakini kubwa zaidi waone umuhimu wa kushiriki michezo kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Asante, tutakia jioni njema.
Asante sana, nakutakia jioni njema pia.
Asante.